Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Alhamis ya Mei 5 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Mzunguko wa 22 wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajiwa kuendelea leo kwa michezo miwili baina ya Mbeya Kwanza wakiwakaribisha Tanzania Prison kwenye dimba la Majimaji mkoani Ruvuma, huku klabu ya Biashara United wakicheza na Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Matokeo ya hapo jana, vinara wa ligi hiyo klabu ya Yanga ilibanwa na maafande wa Ruvu Shooting kwa kutoka suluhu kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma na kufikisha alama 56 wakiwa bado kileleni, huku ikisalia michezo nane kwa ligi hiyo kumalizika kwa msimu huu. Nyota wa tenis Mhispania Rafael Nadal ametinga hatua ya tatu ya michuano ya wazi ya Madrid, Madrid Open, baada ya kumfunga Mserbia Miomir Kecmanovic kwa seti 6-1, 7-6 na 7-4. Nadal mwenye umri wa miaka 35 alishinda mataji matatu kwa mwaka 2022. Alikuwa nje akiuguza majeraha ya mbavu aliyoyapata kwenye michuano ya wazi ya Indian Wells ilikuwa inafanyika mjini California nchini Marekani. Sasa atapambana na Mbelgiji Goffin kwenye hatua ya tatu ya michuano hiyo. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana liliuliza, mkufunzi Jurgen Klopp alikuwa akifundisha timu gani kabla ya kutua klabu ya Liverpool? Jibu ni kwamba Jurgen Klopp alikuwa anaifundisha klabu ya Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani kabla ya kutua katika klabu ya soka ya Liverpool. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza, klabu ya Leicester City The Foxes ilitwaa ubingwa wa EPL mnamo msimu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Real Madrid Los Blancos imetinga hatua ya fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, baada ya kuondosha klabu ya Manchester City kwa kichapo cha magoli 3-1 na jumla kupenya kwenye hatua ya fainali kwa idadi ya magoli 6-5. Madrid sasa watapambana na Liverpool kwenye mchezo wa fainali utakaopigwa jijini Paris mnamo Mei 28 nchini Ufaransa, huku mara ya mwisho kwa miamba hiyo kukutana kwenye mchezo wa hatua ya fainali ilikuwa ni msimu 2017-18 na Liverpool kupoteza kwa kichapo cha magoli 3-1. Michezo ya NBA Playoff imezidi kushika kasi huku alfajiri ya leo ikishuhudia michezo miwili ikichezwa kwa miamba Miami Heat chini ya nyota Jimmy Butler akifunga alama 22, rebound 6 na kutoa asisti 12 na kuiongoza Heat kupata ushindi kwenye mchezo wa pili wa nusu fainali kutokea ukanda wa Mashariki, wakiwachapa wababe Philadelphia 76ers kwa alama 119 dhidi ya 103, huku mchezo mwingine uliochezwa leo mapema Phoenix Suns wao wamewalaza Dallas Mavericks kwa alama 129 dhidi ya 109. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya UEFA Champions League.
UEFA League iliendelea jana kwa nusu fainali ya pili, bonge moja la game, Real Madrid kuiondosha Manchester City mabao 3-1. Zilisalia almost dakika chache sana mpira kumalizika, lakini Real Madrid walifanya comeback ya goli mbili na kulazimisha mechi kwenda dakika 30 za niongeza na hatimaye kufunga goli la tatu na kuwafanya wafuzu kwa jumla ya mabao 6-5. Kocha Ancelotti ameweka rekodi ya kutinga fainali ya Champions League mara tano, fainali nyingi zaidi kuliko kocha yoyote. Karim Benzema alifunga bao la tatu limemfanya afikishe mabao 10 kwenye hatua ya mtoano, rekodi sawa na Cristiano Ronaldo kwa wachezaji wawili pekee kufanya hivyo kwenye michuano hiyo. Lakini fainali itakuwa tarehe 28 mwezi wa 5 Paris 2022, Real Madrid dhidi ya Liverpool.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu. Nifate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo, na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.